Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahid alahad alfardi samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma salatan wa salaman daimaini wa mtalazimaini ala almab'uth rahmatan lil alamin wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, kina baba na kina mama ambao Allah subhanahu wa ta'ala leo ametujalia kufika katika viwanja vyenye heshima kama hivi kwa ajili ya kuweza kukumbushana, kuamrishana na kukatazana mabaya. Shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa viongozi wetu maamiri na wote tuliohudhuria, na mwisho shekhe wetu hapa ambaye amezungumza dalili sita za tabia mbaya katika Uislamu. Wallahi ametufunza mambo makubwa, na Mwenyezi Mungu ayatie katika nyoyo zetu tuweze kuyafanyia kazi. Alhamdulillah, nimepewa muda kidogo tu nizungumze, lakini ratiba yangu inanionyesha kesho inshallah nitazungumza katika viwanja hivi, Mwenyezi Mungu akipenda, muda kama huu, tuseme inshallah. Niliyesimama mbele yenu maamiri, kwa heshima zao wameniomba nisimame nizungumze. Wanazo sababu zao, wanayo malengo yao, wanajua nini ambacho natamani kukizungumza na nyinyi. Lakini leo nizungumzie ubora wa kazi yetu hii ya dawa ya tablighi, na ndio maana nimeomba nizungumze hapa japokuwa matayasar. Kwa jina naitwa Isa Joni Luvanda, sio shekhe, lakini alhamdulillah, ukiona kuna Joni katikati unajua kuna misukosuko imepita. Tuseme la ilaha illallah. Ukiona kuna Joni katikati ndio unajua kuna misukosuko ya kidawa imepita. Mimi nimezaliwa katika Ukristo, katika madhehebu ya Lutheran Church, babangu akiwa ni Mluteri na mama yangu pia akiwa ni Mluteri. Alhamdulillah, nimelelewa katika Ukristo, nimesoma katika Ukristo, nimemaliza elimu yangu ya msingi, nikaenda sekondari, nikaenda chuo. 1985 niliteuliwa nikiwa ni mchungaji kijana kabisa chini ya askofu mkuu wa Lutheran Church aliyekuwa akiitwa Sebastian Kuloa katika jimbo la Arusha. Nikateuliwa kwenda kufanya kazi ya uchungaji katika jimbo la Tungamalenga, usharika wa Kidamali mkoani Iringa, Iringa Kusini. Na huko ndiko kulikuwa ni nyumbani kwangu, yaani nimeteuliwa nikiwa mchungaji na nimekwenda kuhudumia makanisa ya huko nyumbani. Jimbo letu lilikuwa na makanisa 48 na mimi ndio top. Madhambi yao yote mimi ndio nafuta, ushauri wao wote mimi ndio nawapa. Tuseme la ilaha illallah.
Allahu akbar. Mtu anakuja anapiga magoti, anataja madhambi yake yote bila hila, bila chochote. Unainua mkono, unamkamata kichwa, unamwambia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin. Dogo hilo, dogo hilo. Lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawaandaa watu kwa ajili ya kuja kufanya kazi kubwa au muhimu zaidi ya zile za mwanzo. Hata mitume hawa waliopita hawakuamka asubuhi tu wakawa mitume. Mtume anasema, wanavyotuambia mashehe, inna ni'matallahi la aduwwun. Nikikosea mniwie radhi. Neema zote unazoziona watu wanazo, Mungu pia amewaandalia maadui wa hizo neema. Yaani wewe ukiwa tajiri, ujua kuna watu unapambana nao hawataki wewe uwe tajiri. Ukiwa na uwezo, Mungu amekuandalia maadui wanataka kumaliza ule uwezo uliokuwa nao. Na hata ukiwa na furaha ya maisha, watu wanatamani kuona unadhalilika. Inna ni'matallahi al-aduwwun. Neema zote alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ameweka na maadui wake. Hata mitume waliokuwepo bado walikuwa na maadui. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba amepewa utume, lakini bado walikuwepo maadui. Kwa nini utukufu na utume unakwenda kwa Bani Hashim? Akina Kizongombwile tutapata lini? Mungu akawaandalia maadui ili awapime katika zile kazi. Na mitume wao hawakutoka. Hakuna mtu anayekwambia eti kuna chuo cha unabii, kuna chuo cha utume. Hivi vyuo viko Mbeya kule kwetu. Mitume wote wa Tanzania, ukisikia mtume Antoni, mtume nani, ukiuliza kabila lake Mnyakyusa huko. Huko ndio kuna vyuo vyuo vya utume. Lakini vyuo vya mitume ambao Mungu aliwatuma, darasa lao lilikuwa ndogo sana, ndogo sana. Yaani njia zao na uaminifu wao Mungu aliwafichia ile heshima yao na utukufu wao, digrii zao walipata kwenye vitu vidogo sana. Yaani hakuna mtume ambaye hajawahi kuchunga mbuzi, ndio chuo chao. Yaani katika wanyama wakorofi wote duniani, pamoja anaweza kaliwa na fisi, anaweza kaliwa na mnyama mwingine, lakini katika wanyama wote wakorofi unaowajua duniani hakuna anayemzidi mbuzi. Ukiwa nao hawa na mtaani ukakaa salama, wewe unafaa kuwa mwakilishi, kuwa mbunge, kuwa kiongozi, kuwa chochote. Yaani mtaa mzima usalimike na mbuzi zako. Ndio walipopita mitume. Hakuna mtume ambaye hakuwahi kuwa na mifugo au hakuchunga. Na walivyokuwa wakichunga, Jibril alikuwa anawafuata huko huko kwenye mifugo huko. Bwana, wewe una dalili moja, mbili, tatu hivi, au yanamtokea mambo kadha wa kadha wa kadha. Hiyo ndio darasa la mitume walivyokuwa wamepata utume wao. Ndio maana naweza nikakumbusha kitu kimoja. Tunaona hizi barakoa hizi, si tunazijua, za kuzuia tusiambukizane. Watu walizijua toka zamani. Kuna shekhe wetu hapa Hassan bin Amir, Mwenyezi Mungu amrehemu, hapa Makunduchi sio mbali. Niliwahi kusoma Kusomeshwa kitabu chake. Mimi ni moja katika wanafunzi wa marhumu Sheikh Harith bin Khalif ambaye alikuwa ni mufti hapa Zanzibar. Niliposilimu mimi kutoka Songea nikarudi Iringa, nikitoka Songea nikiwa kwenye makundi ya tablighi, na nilipofika Iringa watu wakanambia ushehe ndiye atakaye kusomesha, marhumu Sheikh Harith bin Khalif. Nikakaa kwake. Alipozungumzia darasa la uadilifu na mifugo, akanambia huko kwetu kulikuwa na shekhe wetu Sheikh Hassan bin Amir, Mungu amrehemu. Watu wa Makunduchi wapo hapa, rafiki zangu, ndugu zangu, kwa sababu nimeunganishwa na huyu Sheikh alishanipeleka mpaka kwao huko Muyuni huko Makunduchi huko, kanizungusha mufti wote humo, na wajua kabisa Kiswahili chao tofauti na chetu kabisa, japokuwa wote tuko nchi hii. Wa Makunduchi si mko hapo? Mpo. Yaani Kiswahili chao na chetu unaweza ukasema wale labda Wakomoro au watu gani, lakini alhamdulillah ndio Mungu katuchanganya. Lakini wao pia huwa wanajua tunaongea nao sio wa Makunduchi, tuseme kile cha wote. Mimi nilifika siku moja nikasikia mtu analalamika amefanyiwa vibaya kule mahakamani. Sasa anamlalamikia shekhe moja pale Makunduchi, ambia mieli mavi na yeye mavi, kesha tukavakana vakana. Do, tuseme la ilaha illallah. Wa Makunduchi hao. Nikasikiliza mieli mavi na ali mavi, kesha tukavakana vakana. Yaani mimi nalima hivi na yeye analima hivi, hapa katikati hapa ndio tumepakana, yaani wanagombania mpaka. Sasa mtu wa bara mpaka useme hayo maneno, mnaweza mkakimbizana. Tuseme la ilaha illallah. Mniwe radhi mashekhe wangu wa Makunduchi, maana ndio nikosoma soma kwa shekhe wenu. Alhamdulillah. Sasa shekhe anasema kule watu wanafuga mbuzi sana, walikuwa wanagombana sana juu ya mifugo hii. Yaani ukiipitisha barabarani, mbuzi katoka kala mboga za huyu, kavunja mahindi ya huyu, mara kala hiki, watu wanalalamika mazao yanakwisha. Sheikh Hassan bin Amiri, Mungu amrehemu, akasema hapana, hawa mbuzi hawa wanavotoka kwenda malishoni, wavikeni barakoa zile za minazi, zinatengenezwa kama vikapu hivi, kama vikofia. Kwa hiyo asubuhi inavishwa kile kwenye mbuzi mle, paa kwenye pembe zake, alafu anakwenda. Sasa hawezi kuinua tena mdomo kula mboga za watu, mahindi ya watu, atafika salama mpaka unakoenda kumfunga kule. Watu walijaribu wakakuta mbuzi wote hawana habari, mahindi wanayaona, lakini midomo imefanyaje? Imezibwa. Tuseme la ilaha illallah. Sasa mimi nataka niseme kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kupitia haya makundi ya tablighi, mimi nilikuwa sina habari, nimepambana mimi na kina Ngaliba, kina Kawemba, kina nani, na tumeshindana kweli kweli, lakini mpaka nikaja nikaona kweli. Niliulizwa swali moja tu mimi kwenye mkutano, nauliza swali nikaulizwa na Ngaliba, Mungu amrehemu, akaniambia evangelist, mchungaji, hebu tuambie, wewe unang'ang'ania tu kusema kwamba huyu Yesu ni mtoto wa Mungu, ni kweli? Kwani huyu kazaliwa na nani? Mimi nikaambia kazaliwa na Mariamu. Akasema vizuri sana. Huyu Mariamu akimuona Yesu anamuitaje? Nikaambia akimuona Yesu anamuita mwanangu. Na Yesu akimuona Mariamu anamuitaje? Akaambia anamuita mama. Na wewe unasema huyu ni mtoto wa nani? Nikamwambia ni mtoto wa Mungu. Akaambia sasa mfano hapa Songea, Mariamu na Mungu wamekutana, wataitana vipi? Tuseme la ilaha illallah. Nilitizama ule msalaba wangu, nilikuwa navaa msalaba nusu kilo mimi, mpaka shingo yangu imetia alama hapa. Sio kwamba nitatoa kamba nusu kilo shingoni, sio mchezo, ngozi yenyewe ilaini. Niliutizama ule msalaba nikatoka taratibu, sikujibu swali. Sasa nikawa najiuliza kila nikitembea, Mungu na Mariamu wanaitanaje? Je, Mungu anatembea hapa? Je, Mungu tunamuona hapa? Je, Mungu tunafanyaje?
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa upendo wake ni siku moja tu alitakasa hiki kifua changu, nikaona bora mimi niwe Muislamu. Nikatoroka kanisani na gari la kanisa mpaka msikitini pale Songea. Baadhi ya maamiri wengine wanajua historia. Nikaenda mpaka pale msikitini, nikapaki gari, nikaingia msikitini, nikaambia mimi nataka sasa kusilimu kuwa Muislamu. Waislamu wakakatika makundi haya mawili, moja linasema hapana, moja linasema asilimu. Na kipindi hicho tuna ugomvi wa mihadhara huko bara, ilikuwa ni ukisema tu Yesu si Mungu unakwenda jela, utaamkia gerezani. Sasa kila mmoja anasema bora asilimu kimya kimya, asijitangaze. Umeona itakuwa mtihani, wataingia humu watu watupige sisi. Umenyelewa sijui? Huyu bwana ni mtu mkubwa, akiingia hivi hivi na watu wanajua tutavamiwa humu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikamuuliza yule shekhe, kwani ni shingapi kuingia katika Uislamu? Kama sina ningoje Jumapili inayokuja. Nikisimama tu mimi, toa ndugu, toa ndugu ulicho, wakinipa zile nije nilipie huku niwe memba niingie katika Uislamu. Ah, shekhe, huku watu wanasilimu bure. Huku watu wanasilimu, basi nisilimisheni. Allah akatia nuru. Mzee mmoja mtu mzima alikuja anatembea kwa tabu, akasema bora wanipige mimi waniue mimi, kaa hapa shekhe. Nikatolesha shahada, nikaingia katika Uislamu. Nikajua sasa nimemaliza kazi. Lakini alhamdulillah, nimekaa kwa mzee mmoja nyumbani kwake kwa tabu sana, kwa shida sana. Umoja wa Uislamu ni kitu cha muhimu sana katika Uislamu. Leo si hapa anaweza kaja hata askofu saizi akasilimu hapa na tusijue utaratibu wake na tusijue anaishi wapi wala tusimfuatilie. Nimepata kitabu mimi zaidi ya wiki moja, nimekataliwa mpaka kulala msikitini. Bilali anasema walikuja wenzenu hapa wakasilimu watu watatu wanne, wakaamuka wakaondoka na miswala mitatu na saa moja. Sasa na wewe tukikutia humu ndani itakuwa tabu, na saa ya Seiko kipindi hicho inauzwa 12,000, hela nyingi sana, hela nyingi sana. Kaja mzee mmoja siku ya tatu, mlemavu namna hii, baadhi ya maamiri wanamjua, mlemavu pale Songea. Akaja alfajiri anafoka kuambia Waislamu kuna mtu mkasilimu anadhalilika mpaka pa kulala hakuna, na nyinyi mmekaa Waislamu, kwa nini mmejisahau? Yuko wapi yule bwana? Kisema hapa watu wanasilimu wengi, nisije nikachelewa nikanyosha mkono. Akanipeleka kwenye hoteli yake kubwa ya kitalii na ghorofa pale, akanambia hiki chumba utakaa hapa mpaka uoe, mpaka uanze maisha yako mapya. Utakuwa unatandikiwa, unalala, unakula, unaenda kusoma kwa Sheikh Jamaluddin pale Msongea. Nikawa nalala hapo, nikaambiwa pamoja na hivyo Waislamu wakasema asija kawa jasusi yule. Tukamkumbatia kwa gharama. Kazi ya dawa ina tabu. Mimi nikaona shida. Siku moja nimekaa nakuta wamepita maamiri karibu watano, Amir Faruku na maamiri wengine wale wasongea, wamepita ile sehemu nayokaa mimi. Nikawaita, jamani, nyinyi dini gani? Akasema sisi ni Waislamu. Mbona wenzenu hawafungi viremba kama hivi? Akasema hapana, ili ni kundi maalum la dawa. Tunapita vijijini kufanya kazi ya Mungu, tunaingia mijini humo kufanya kazi ya Mungu. Mimi kazi yangu ni kuuliza kujiunga bei gani? Nimwambie huyu jamaa hapa atoe hela, mimi niondoke na nyinyi. Wakanambia hapana, hii kazi ni bure tu, kundi likitoka unakuwa na hela yako. Allahu akbar. Nikatoka kwenye kundi, hii kazi ya fisabilillah. Nikatoka nikaenda kwenye kundi. Kundi la kwanza tumekwenda kilomita 270 kutoka Songea mjini mpaka boda ya Msumbiji huko ndani huko. Umeona? Kundi la mguu tumetembea zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Nabeba vyombo hapa, mtu ambaye nilikuwa nikifika kanisani watu wote wa ulqiya sala tusajidin. Time ya kula siulizi, time ya pesa mimi siulizi, Time ya shida gani? Mimi siulizi. Nimeondoka kwa mguu Songea mpaka boda ya Msumbiji, na tulivyorudi hatukukaa tena sawa, tukaondoka na kundi la mguu kutoka Songea mjini mpaka Mtwara mjini, na kuna wanyama humo katikati. Maamiri wanasema tumetia nia, hili kundi ni la miguu, hakuna kupanda magari. Magari yote yanasimama, yanatuambia jamani, ingieni tukuvusheni, hapa pana poli, pana wanyama wakali, ingieni kwenye magari. Tunasema sisi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tunakwenda kwa mguu, tumebeba masufuria, tumebeba manguo, tumebeba mavyakula, tumekwenda wapi? Kwa tabu, ni poli nzito kwa ajili ya la ilaha. Alafu mtu anakwambia tablighi ni bid'a, haipo. Labda pengine neno tablighi ni la Kihindi, umenielewa sijui. Hebu someni mtafute tafsiri yake. Jibu yake ni kufikisha ujumbe wa Allah, watu wamjue Mungu, watu wamjue Mtume. Humo ndani mnakwenda, afadhali yenu huku Zanzibari mkifanya kazi ya dawa. Muulize Amiri Fimbo yuko hapa, wallahi huyu Amiri anatoka Urambo, yuko hapa Amiri Fimbo. Muulize, mnakwenda sehemu mnakuta pana msikiti, na ule msikiti wamegeuza Waislamu wenyewe ni kilabu cha pombe, wanauzia pombe Alhamisi usiku, wanasafisha kwa ajili ya kusali Ijumaa. Ikimalizika Ijumaa watu wanaendelea, nipimie pombe ya 200, ya 300, ya 400. Muuzaji ni Muislamu mwenyewe, mke wake ndio anayeuza, shekhe yeye ndio anayepokea pesa, na watu uko bara. Amiri huyu hapa. Mnafanya harakati za kufikisha ujumbe wa Allah, mnasafisha, mnawaita watu, mnafanya gasti ya watu waje katika dini ya Allah, mnawaelekeza Uislamu mpaka wanaomba msamaha, wanajua labda pengine nyinyi ndio mmetumwa na Mungu, ndio mitume wenyewe, basi mtunaomba tusamehewe. Tunafanya hizo kazi za usafi, watu wanajua dini. Leo unakuja unasema hawa kazi yao wanahama msikiti mmoja wanakwenda msikiti mwingine, wanapika tu na kula humo msikitini, hakuna fikra yoyote inayofanyika. Lakini tulikuwa tunaamini ndani ya kazi ya fisabilillah, iko siku tutapata viongozi wenye maana, wenye kujua umuhimu wa dawa, umuhimu wa maisha ya Muislamu katika Uislamu. Leo tumepata Tablighi fi sabilillahi Markaz Zanzibar, wanajenga msikiti, wanajenga na mashule. Dogo hilo, na kuulizeni, dogo hilo. Wanajenga mashule, wanashika viwanja, wengine wao wamekaa tu, hao tablighi tu bana, hao tablighi tu. Umefanya nini katika Uislamu? Umekaa tu mjini unangoja babako afe ili urithi nyumba uendelee. Maskini unakufa wewe, babako aliyejenga nyumba yuko hai. Nimekwenda mimi sehemu moja, hizi bodaboda hizi zinaingia Ushirombo. Ukitoka pale Ushirombo kuna kilomita kama 270 hakuna gari inayoingia huko zaidi ya bodaboda. Nakutana na Mpemba mmoja pale Ushirombo, ananiambia Sheikh, mimi miguu yangu sasa imekufa, huko sijaenda, nina mwaka huu wa tatu, huko hakuna Waislamu, watu wanachimba madini, wakiingia huko Waislamu na wao wanakuwa kama wao waliowakuta hapo. Nini? Akanambia nakuomba leo utoke alfajiri, bodaboda hii hapa. Sijawahi kupanda bodaboda, ndio mara yangu ya kwanza, kilomita 250. Anasema nenda ukashuhudie. Nimefika pale saa 5:30, hicho kijiji sikitaji kwa sababu ni aibu, sijui tumeelewana vizuri. Nimefika pale kwenye kile kijiji, nimechoka na mwili huu shekhe, nimechoka. Nauliza msikiti uko hapa? Sasa huyu Mariamu huyu hapa anauza pombe hapo jirani. Ambia kumbe yule Mariamu ndio imamu mwenyewe. Mashekhe wamekaa mjini huko wanagombana. Ukifika mwandamo wa mwezi kila mtu anatoa fatwa zake.
Ukifika wakati wa maulidi, kila mtu anatoa fatwa zake. Kila mtu ukifika kipindi hiki anaonyesha elimu yake. Huko vijijini kumelala, hakuna anayeshughulika zaidi ya maamiri wanaojitolea. Na maskini sasa hivi maamiri na wao hali zimekuwa mbaya, uchumi umekaa vibaya, huyaoni makundi kama zamani watu walivyokuwa na imani wanajitolea. Yani kila ulimwengu unavyobadilika na watu wanazidi kubadilika. Nani kijana wa mjini unaweza ukamwambia tuandae kundi la mguu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza akakubali nani? Nimefika pale nikaambiwa msikiti ndio huu, makuti tumewekwa namna hii. Watu wameanza kuingia mle msikitini, nikasema alhamdulillah, leo mbona Waislamu wengi. Huku mbele kumetengenezwa kitambaa hapa kibla, hapa pana kitambaa kimewekwa, alafu pembeni kuna mlango hapa wa kuingilia. Hotuba yao ya Ijumaa inazungumzia Arafa na sio Arafa. Ni hotuba aliyoitoa Kishki miaka 4 nyuma na tarehe kataja. Yani hawana khatibu. Khatibu wao ni hiyo redio wakiiweka hapo, umenielewa sijui, ina adhana humo ndani. Yani hotuba ile ya pale kwa Kishki pale yote ilirekodiwa, mtu ndio akawapelekea miaka yote. Yani ukimuuliza mtu wa pale anaijua Arafa kuliko hata alienda hija, maana ndio hotuba yao ya Ijumaa. Sasa mimi nimeingia sijajitambulisha, natafuta mwenyeji yuko wapi, naambiwa tu redio inaletwa hapo pa, umenielewa sijui. Ikawekwa adhana, watu wote wamesimama kwenye adhana. Yaani wanaipa heshima kwamba wameisikia hiyo adhana ya kwanza, alafu wanakaa chini. Umenielewa sijui. Wakikaa chini, Kishki anaendelea kutoa ile hotuba yake ile. Akifika katikati wanajua hiyo ya pili. Wanakuja, anamaliza hotuba, inakimiwa mle msikitini, mara nasikia sauti ya mwanamke huko mbele, stau stau, imamu simuoni. Mimi nangoja shekhe aje nimwambie mimi mgeni nimekuja hapa. Nikauliza, kwani imamu hapa hakuna? Ase, kwani wewe si shekhe? Mbona umevaa kanzu nini? Kwani ni shekhe? Nikamwambia mimi ni shekhe, nimekuja hapa, nimetoka Ushirombo hapa, nimekuja kutoa mawaidha hapa. Ndio wakamwambia yule mama, mama Mariamu, nenda kule kwa wanawake wenzako. Umenielewa sijui? Shehe kaja leo. Ndio nikaanza kuhutubu upya, kwa ile hotuba upya, swala upya. Hakuna aliyetoka mle ndani, kila mtu analia. Anasema walimu wamegoma kuja huku kwetu, na sisi huku tunachimba, tumesema tutawalipa pesa. Wanasema wanachokimbia nini? Kuna mbu kule, ukikaa dakika 5 ile jua likizama, ukifanya hivi kama umejipaka girisi, yani ulivyoua mbu wale mbu, umenielewa? Sasa walimu wakiona vile wanakimbia, hawakai. Nimeandaliwa chakula kwenye neti ya mbu ile ya pembe nne ile imepulizwa na dawa, ndio naambiwa ingia shekhe. Nikaingia mle ndani na chakula kikatumbukizwa mle, ndio nikala. Ambia ukitoka huku nje shekhe, wacha tukutupie na kigodoro chako humo ulale. Nimekaa wiki hizi. Unamsomesha mtu mpaka awe Bilali, unamsomesha mtu mpaka awe imamu, unamsomesha mtu mpaka awe khatibu. Umenielewa sijui? Ndio unatoka unasema alhamdulillah, ujumbe wa Allah umefanyeje? Mashekhe wote wako huko mjini. Kazi hii ni nzito. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillati 'ala almu'minin a'izzati 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna la'imatan la'im dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Enyi mlioamini Waislamu, mmemwamini Mwenyezi Mungu pasina kumuona. Wengine tumemwamini na mtume hatujamuona.
Wengine alhamdulillah daraja zao wakisimama usiku wakilia na Allah, wakimbembeleza Allah, pengine wanamuota Mtume akaja akamfananisha na Mtume. Anasema man raani fil manami faqad raani haqa, mwenye kuniota mimi usingizini ameniota kweli, kwa sababu mimi sijinasabishi na shaitani hata siku moja. Wengi humu tunaota tunafukuzwa na panya na mende na mijusi na nyoka, tunapaa hewani, tunafanya hivi, ndio ndoto zetu. Lakini ndoto za kiucha Mungu zimekosa imani katika mioyo yetu. Tuko mbali Waislamu, wallahi. Muda wa kutengeneza nafsi kwamba umeisuka nafsi yako inamjali Allah, inamjua Allah, inajua ibada ni nini, inajua kujitolea ni nini, muda huo hatuna. Vichwa vyetu vimezungukwa na dunia. Hapa sasa hivi kila mtu ukimuuliza Liverpool ina wachezaji wangapi, anakutajia mpaka na reserve. Ukimuuliza Yanga kwa nini hasongi mbele, anakutajia matatizo yote. Ukimuuliza Simba ina wachezaji wangapi, anataja na reserve wote. Mpaka watoto wetu majumbani hakuna anayejali wala kuujua Uislamu. Watoto wote, sio kwamba Sheikh Msaba hapa anasema uongo kwamba anavyotajataja hizi nyimbo, ukiingia humo majumbani ndio hivyo walivyo, na ndivyo tunavyoishi. Tunategemea tupate imani saa ngapi? Utajenga imani yako saa ngapi? Kuna watu wanatamani kuwa Waislamu, dunia imewashika. Ndio Mungu anasema mkifanya mchezo, enyi mlioamini, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatoa wasiokuwa Waislamu awalete ndani ya Uislamu. Hao watampenda Mwenyezi Mungu na Mungu atawapenda, na watakuwa ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzi wao, na watakuwa na mioyo thabiti ya kupambana na ukafiri na kufikisha tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawataogopa lawama za mwenye kulaumu katika maisha yao. Tunafanya hii kazi kwa tabu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atuzidishie. Tunavyokwenda tuache na wenzetu wakuja kujua wazee wetu, kaka zetu waliacha nini katika ardhi hii. Ukitaka kuwa na rafiki, bora uchague rafiki yule ambaye ameshakufa na sifa nzuri kuliko kutafuta marafiki wa leo. Maana akikosea watu watakwambia mwige na hizo tabia, wewe si ndio rafiki yako? Lakini mtu akifa watu watasema tu kwamba huyo tabia zake kama sheikh fulani, watu watasema kweli kabisa, Mungu amzidishie. Hatuna imani, tuko mbali na dini, tumejisahau. Si kana kwamba Mwenyezi Mungu anashindwa kutuadhibu au kutupa matatizo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kumwambia Mtume, naogopa kuwaadhibu hawa Waislamu kwa sababu na wewe uko pamoja nao. Sisi tumeelewana vizuri? Allah anasema ndani ya Qur'ani, naogopa kuadhibu umma wako kwa sababu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko nao katika maisha yao. Leo mtume tunaye? Na kuulizeni, mtume tunaye? Basi bado Mungu, mtume akamuuliza Allah, nikiondoka utawamaliza? Akasema hapana, siwezi kuwamaliza maadamu wako watu wanafanya istighfari katika maisha yao. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiukum mataan hasana ila ajrin musamma. Tukifanya istighfari ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anasema wenye kufanya istighfari hao ndio wananizuia nisiteremshe adhabu zangu juu ya umma wako. Sasa leo tukikaa hapa tunafanya istighfari, kuna faida nyingi. Mvua itashuka, mazao yatakuwepo, rehema itakuwepo, watoto watasoma na sisi tutakaa sawa. Kwa sababu ya hizi istighfari tunazozifanya, Mungu atatufungulia na atatupa nguvu katika maisha yetu. Wewe vikao kama hivi wewe hutaki. Huyo mkuta amekaa anamjadili Mayere, anamjadili Nonga, anamjadili nani, na jasho linamtoka na anaapia kabisa. Allah anayo nafasi. Wallahi mimi huwa nasema siku zote kwamba Mungu Anaweza akatumaliza sote tukalala makaburini. Mungu hilo anaweza au hawezi? Angalia kule Australia kule, mwaka juzi kulikuwa na sherehe ya mashoga wanaume na wale wasagaji wa kike. Ilipoingia corona ilimaliza mji wote. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha. Mungu alimaliza kila kitu katika ule mji. Mpaka sasa hivi Ulaya wanapiga kelele, jamani, anayetamani kuja kuishi katika huu mji umekuwa hauna watu, majumba hayana watu, hivi hauna kitu, njooni muishe. Walipotengeneza tu ile sherehe ya mashoga na wale wasagaji, basi Mungu akapeleka korona, walipukutika kama vile mbu wanavyoingia kwenye moto na kuharibikia. Mungu anaweza akatulaza sisi zote, na wallahi akitulaza anaweza kuleta mbu humu ndani wakawa wanafanya ibada. Madarasa yote haya tunayojenga yakawa ni makambi ya mbu, wanalala mle, wanakuja kusala pande nde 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 nde, washamaliza ibada. Huyu mbu si ndiye aliyemmaliza na Mruza? Si alikuwa mfalme huyu? Alijiona na kiburi mbele ya Allah. Mungu alimmaliza kwa nini? Mbu. Tena wasomi wanasema mbu mwenyewe alikuwa mguu mmoja hana, alipumua akaingia kwenye pua humu, alijiita Mungu, akaenda kukaa kwenye ubongo huko. Akimvuruga yule anachanganyikiwa, anachoulizwa na watu wake hakijui na anachosema hakijui. Mmoja alipita bahati mbaya tu akampiga kofi, kichwa kikakaa sawa, akamwambia he, mnasemaje? Watu wakajua ni mchezo, wakiona mfalme anaharibikiwa, nenda kamtie kwenzi, kichwa chake kinatulia. Mungu anampa njia za kumuondoa za dharala. Walimpiga kwenzi na ikawa bado hakijatulia, mwisho akashika mche tu kumpiga namna, ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbu ndio asbabi. Huyu mbu Mungu anaweza akamfanya akamjalia akawa anafanya ibada humu, kamtaja mpaka ndani ya Qur'an. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi. Huyo ndio Mungu kamtaja ndani ya Qur'ani. Tuna wasomi hao wengine madokta hapa wanasimama wanaelezea, lakini huyu huyu dokta anayesimama hapa anazungumza, wallahi mbu akitua kwenye mkono hapa hafanyi ajizi eti amfukuze hivi. Anatuliza elimu yake, akili yake, ufahamu wake, ili mradi aende akampige ampatie tu pa. Sijui tumeelewana vizuri. Ukimwendea ovyo analuka. Ana macho karibu 100, wataalamu wanakuambia mbwa ana uwezo wa kuona umbali wa mita 100, goli hadi goli usiku. Wewe unaweza kuona hivyo? Na anajua pale pana mtu kalala, na akienda hamvamii ovyo kwa sababu yeye ana njaa ya damu. Hapana, anapita sikioni kwanza, ndee, anakukagua. Maana huwa hanyonyi damu ya maiti mbu hata siku moja. Anachukua damu ya mtu ambaye ni fresh na akili zake, ili na yeye arutubishe akili vizuri. Akiona umekaa tu anatua, anajaribu kuingia kwenye masikio, akiona wewe umekufa anakuacha. Akiona wewe umeshtuka tu anasema hii ndio damu fresh. Angalia huyu mbu namna alivyokuwa na akili. Anakutafutia kona tu pepesi, akitulia anyonye aondoke. Ndio Mungu amemtaja ndani ya Qur'an. Wenye akili wakimwona mbu wanajua Mungu ana fani kubwa sana. Ndio mdudu ambaye ametoa ajira nyingi duniani kuliko mnyama yoyote, kuliko mdudu yoyote. Leo unamkuta mtu mkurugenzi wa hapa Zanzibar anatembelea gari la milioni 400. Ukimuuliza kazi yako nini, anakwambia mimi ni mkurugenzi wa kupambana na malaria Zanzibar. Zanzibar bila malaria inawezekana. Manake bosi wake huyu ni mbu.
Wakifa wa mbu wote huu, anarudisha gari serikalini, hana mafao tena, hana chochote. Ndio maana unakuta hakuna dawa ya kuua mbu duniani, hata hii moja. Ingia kwenye chumba chenye mbu, puliza dawa zako zote, alafu kaa nje huko. Ukirudi unakuta mbu amelala kitandani namna hii, unakunguta shuka unalala. Ukiamka asubuhi ufagie, humkuti hata huyu. Maana zile dawa ni za masaa 6, ili waendelee na miradi ya watu ifanyeje? Iendelee. Dawa hiyo itaua mende, nzi, nini, lakini sio mbu. Mbu analazwa asikusumbue ili biashara iendelee. Huyu ameajiriwa na mbu. Kuna watu humu wameoa leo, wana watoto, wana familia kubwa, wanaishi maisha ya ajabu. Kazi zao ni kuuza dawa za mbu, umeona, za kupuliza, za kuchoma na neti, mpaka wameoa. Wanakula mizigo bure tu kwa sababu ya faida ya mbu. Na wengine hawajalipa mpaka mahali humu. Wako humu ndani, kila mmoja muulize mwenzako, ushammalizia mkeo? Atakwambia bado, atakwambia bado. Lakini kazi yake ni nini? Anauza dawa za kuchoma, kaajiriwa na mbu huyu. Kwa nini tusirejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wenye akili wanajua huyu Mungu amemleta huyu mbu, wallahi ana hekima yake kubwa. Tusijivunie mili yetu, tusijivunie ujanja wetu, turudi kwa Allah, tufanye hii kazi ya nyumba hadi nyumba, toka siku 3, toka siku 40, toka miezi 4, toka mwaka. Nia yako we mwenyewe, innamal a'mal binniyati wa innama likulli mri'i ma nawa. Kasafishe nafsi yako, ndio utajua kwamba faida kubwa ya kazi hii ya fisabilillah. Na Mwenyezi Mungu atusimamie hapa duniani na kesho akhera. Tu ni wanyonge, hatuna chochote, ni wanyonge, hatuna lolote. Lakini pamoja na teknolojia kuwa kubwa, na sisi wenyewe tubadilike kufanya kualika kwa wingi hizi jitimai kwenye magazeti, kwenye maredio. Usiseme kwamba watu wamezoea Coca-Cola kila siku inanywewa, lakini kila siku inamaliza mamilioni kwa ajili ya matangazo. Na sisi tujitolee kutangaza majitimai kwenye ma TV umo umo, wanamuluka uchi umo. Na wewe jitokeze kwamba wote mliotoka kwenye Feista huko kwenye miziki hiyo mnaalikwa kwenye ijtimai, mje. Wanaharibu vizazi vyetu. Leo wasanii wengi wakubwa ni Waislamu, uongo kweli? Na wameshika mapesa, wameshika mambo ya maana. Sheikh, ni vijana wa Kiislamu. Mtu anatembea paja liko nje, hana hata wasiwasi. Watoto wetu hao utawakataje? Zuchu si Muislamu? Baba bibi mamake si Khadija, umenielewa sijui? Wote hawa Wazanzibari, akina Diamond huko kutoka Kigoma, kwa watu wenye elimu wanarusha miziki humo, mpaka watoto wadogo wanaiga. Vijana umeharibika, kila mtu anakuambia mimi nikiwa msanii nitatoka tu, nitatoboa tu, nitatoboa tu. Na yeye anaenda asubuhi ananunua kiatu, anavaa namba 6, ananunua kiatu namba 12. Akikata kona kinatokeza kiatu, Abdallah huyu anakuja. Tena kiatu kilo 5 mpaka 6. Utapata mtoto wewe? Kwenye seksi hakuna kitu kikubwa kinachofanya kazi kama miguu. Sasa ushaiua miguu kwa kuvalisha viatu vya kilo 10 10, alafu uje uoe umwambie Mungu mimi watoto sipati. Utapataje? Na sehemu za kukanyagia zile gia ili ufunge yale magoli zishaharibika, zinabeba vitu vizito humu ndani. Huo unasema Dimoso, unawaambia haya mambo. Allahu Akbar. Huo unawaambia watoto wanavalia suruali chini, maboksa yote yanaonekana. Zamani ilikuwa huoni boksa ya mwanaume ikoje wala ya mwanamke ikoje. Sasa hivi zote zinaonekana, suruali zinapigwa humu. Alafu kijana anavaa kitisheti kile cha mdogo wake, aonekane na yeye bouncer kidogo. Alafu kula yenyewe anakula kwa mama huko maskini. Akitembea sasa amechoka, ndio anashuka ile miguu sasa, anarusha vile viatu. Wenza yule jamaa kaukata kweli kweli, maana buti lake tu lile peke yake 180,000 lile. Umeona hilo jinsi lake la kuliwaliwa, mpaka Wachina wakaona kumbe wabongo huko hawataki zile nguo nzuri mpya mpya, wakitengeneza yale majinsi wanayakata kabisa, wanablashi kabisa namna yamekuwa zina bei zile shekhe. Unaweza ukakuta kijinsi kimoja tu 90,000. Ukienda kushona suruali mpya ina kila kitu 12,000. Kila kijinsi kile 90,000.
Na yeye anajifaharisha kuona kwamba yeye ni msanii. Sasa bora amuombe Mungu amweke katika hali nzuri ya kushika ile dini, ndio kwanza anajiongezea laana. Na yeye akiambiwa ni msanii, kichwa hicho kikubwa, anapita naimba ovyo barabarani, yo yo, mimi chizi, akili zangu fyatu, na tereza kama chatu, na luka kama ninja. Wenzao wanambia kamua baba, akamue nini? Kaharibikiwa huyu, akamue nini? Na yeye kaharibikiwa. Leo ukifunga kilemba na tasbihi utembee kijana mdogo barabarani, unamtaja Allah tu, unamtaja, utasikia maskani da, hawa wazee wa msikiti wabaya sana, keshapigwa huyu sasa hivi anafagia msikiti tu. Kumbuka Mariamu alizaa mtoto awe hadimu wa msikiti, wao wanao akiwa msikitini unasema kapigwa. Wallahi Waislamu, naomba tujipange, tuipokee hii kazi kwa mikono miwili na tushirikiane na maamiri inshallah, na Mwenyezi Mungu atufungulie kheri hapa duniani na kesho akhera inshallah. Lakini ujumbe wangu kesho na ujumbe mzito, na kila mtu ajipange, tuseme inshallah, na mambo mazito ambayo nimeandaa kuyazungumza baada ya asiri siku ya kesho. Allah atujalie, atupe uzima ili tuweze kufanikisha katika hii njia ambayo tunaiendea kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache niseme wa afa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.